Hatimaye siku ya jana tuliweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kiliweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Botswana kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya Jwaneng Galaxy. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiko kiliweza kuondoka na wachezaji 24 kama ifuatavyo. Kikosi kiliondoka na magolikipa watatu, yaani Ali Salim, Beno Kakolanya na Aishi Manula. Kikosi kikaondoka na mabeki wafuatao: Shomari Kapombe, Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Pascal Wawa, Enoch Inonga, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein na Joash Onyango. Na kikaondoka na viungo wafuatao: Sadio Kanouté, Tadeo Lwanga, Mzamiru Yasin Saidi, Larry Bwalya, Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke, Ibrahimu Ajibu Migombe, Bernard Morrison, Duncan Nyoni na Peter Banda. Kikaondoka na washambuliaji wawili, yani John Bocco pamoja na Meddie Kagere. Sasa utata uliopo ni kuhusiana na wachezaji ambao waliweza kuachwa nchini Tanzania. Simba Sports Club iliweza kuwawacha wachezaji watano na sababu ifuatayo. Lakini kwa upande mwingine kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude imekuwa ni tofauti na sababu za wachezaji wengine. Simba Sports Club wachezaji walioacha nchini Tanzania basi wameweza kumwacha Chris Kope Mutshimba Mugalu kutokana na sababu za kuwa majeruhi. Wamemwacha Pape Ousmane Sakho kwa kuwa majeruhi, huyo ni mchezaji wa pili. Mchezaji wa tatu aliyeachwa na kikosi cha Simba Sports Club nchini Tanzania ni Yusufu Mweru. Mchezaji huyu alichelewa kupeleka data zake katika orodha ya kikosi cha Simba ambacho kingecheza mchezo huo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine, baada ya jina lake kuchelewa, kwa hiyo hakuwa kwenye listi ya awali ya kikosi cha Simba Sports Club. Hii ni kutokana na mvuto wa usajili wake ama mvutano uliokuwepo baina ya kikosi cha Kagera Sugar na Simba Sports Club. Lakini mchezaji wa nne ambaye aliweza kuachwa nchini Tanzania ni Dennis Kibu, na yeye vile vile katika sakata lake la uchezaji ndio lililokwamisha mchezaji huyu jina lake kupelekwa sehemu ya listi ya kikosi cha awali cha Simba Sports Club ambacho kitakwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Simba wakifanikiwa kuvuka stage nyingine, basi watapeleka tena orodha ya wachezaji wengine. Sasa kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude, mchezaji wa tano ambaye amebakia nchini Tanzania, imekuwa ni gumzo kubwa sana kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu aliweza kufanya training na wachezaji wenzake, bila kusahau ni mchezaji ambaye aliweza kuwahi mazoezi baada ya break tu ile ya timu za baada ya timu za kupisha mashindano ya kimataifa, basi mchezaji Jonas Gerard Mkude aliweza kuwa sehemu ya wachezaji waliowahi kabisa kambini. Sasa swali limekuja, kwa nini Mkude ameachwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club? Ukiangalia hana majeruhi, ni mchezaji mzuri kabisa. Tukupe tu kidokezo kidogo, inavyosemekana kwamba mchezaji huyu ameweza kuleta utomvu wa nidhamu katika kikosi cha Simba Sports Club, na Simba hawajataja sababu zipi ambazo rasmi zimeweza kumwacha mchezaji huyu. Ukiangalia Mkude ni mchezaji ambaye anakutwa na matendo ya utomvu wa nidhamu sana. Msimu uliopita karibia msimu wote aliweza kukaa nje kutokana na swala la kuwa na utomvu wa nidhamu. Inavyosemekana kwamba Simba walipangiwa muda muafaka wa kufika kambini na mchezaji huyu Jonas Gerard Mkude aliweza kuchelewa kufika kambini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wakaweza kumwadhibu na kumwacha nchini Tanzania. Ukiangalia hata katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya kikosi cha Benin, jina la mchezaji Jonas Gerard Mkude liliweza kuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao watakwenda kujiandaa na mchezo huo, lakini inavyosemekana vile vile alichelewa kufika kambini za ndani kabisa kutoka kwa mchambuzi wa mpira miguu huyu tukienda kumuongelea Ricardo Momo, mchambuzi mwenyewe anamuita mzee wa Kudere, aliweza kusema kwamba mchezaji huyu aliweza kuchelewa na aliweza kwenda kwa kocha mkuu akiwa tilalila. Mzee wa Kudere aliweza kutupa za ndani kabisa, na inaposemekana vile vile kwa upande wa Simba ndio hivyo, mchezaji Jonas Gerard Mkude aliweza kuchelewa kufika kambini na kufika katika muda mwafaka ambao wachezaji wengine walikuwa wamepangiwa. Na ukiangalia kocha Didier Gomes da Rosa, mpango wake ni kumtumia kiungo huyu mtukutu katika kikosi chake msimu huu, kwa sababu ni mchezaji mzawa, mchezaji ambaye ana uzoefu na ligi ya mabingwa barani Afrika kuliko wachezaji wengine, na ndio mchezaji ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mapema tu Mkude ameanza kukitibua. Ni taarifa ambazo tumeweza kuzifuatilia kiundani kabisa, lakini tunaamini baada ya michezo kumalizika Simba watalitolea ufafanuzi swala hili la Mkude kuachwa sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, unancha kumshauri Mkude. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.